Na mimi naitwa Fatma Dewji.
Dewji. Tunacheza hii mchezo wa pickleball. Hii ni international event, ilianza Ijumaa wiki hii. Mi jana nilicheza men's doubles, tumefika finali na ilikuwa watu wa Kenya walikuja, tuliwafunga semifinal. Hii ni kitu kubwa ambayo imefanyikiwa kwa ajili ya Tanzania.
Na hii mara ya kwanza mimi nacheza mechi, so najitahidi. Naona nilikuwa na practice wiki moja tu, so tutaangalia tutaendaje mbele.
Hii mchezo sasa hivi yani imepanuka sana tangu walifungua hii facility hapa. Tumepata sasa wachezaji wengi sana wameanza kucheza hii, na tunataka tu promote hiyo sport ile hata watu wa Tanzania inshallah waanze kucheza. Na next year kuna All Africa Games ipo Ghana, tutakuwa na wachezaji wengi watoka Tanzania waenda kucheza pale, watu wa gymkhana, wachezaji wa tennis ambayo ni inakuwa rahisi yao kucheza hii kwa sababu ni similar na tennis. Ndio tunataka wao sasa waanze kufanya mazoezi, tuende pale Ghana tuchukue trophy turudi Tanzania.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Brian Omwando, mchezaji kutoka Kenya. Nimecheza pickleball kwa huu mwaka miezi 7, lakini nilianza mwaka 2018 wakati nilipoanza mchezo huu. Kwa sasa tumekuja kwenye mashindano hii ya East Africa Sports Club Tanzania Open. Imekuwa mchuano mzuri. Wachezaji wanacheza mzuri, tumekuwa na upinzani, tumekuwa Tanzania wamefika kwenye finali singles, doubles wakashinda. Kenya tumejaribu ila tukushinda vile tulivyotarajia kwa sababu ya joto. Joto huku iko juu sana, tujazoea, lakini kwa ujumla wametupa good hospitality. Like kila kitu tumeshughulikiwa, wachezaji wameenjoy, imekuwa experience.
Kenya mmekuja wachezaji wangapi?
Tumekuja wachezaji 14, wasichana ndo walikuwa watatu, wanaume 11.
14. Na upinzani hapo umeuonaje kati ya Kenya, Tanzania, Rwanda na Uganda?
Kwa sasa Kenya na Tanzania wako pamoja juu wote wanacheza vyema. Kilingana Uganda hawakuwa wengi, hawakufaulu kufika wengi kwa sababu ni mmoja aliyefika, ni watatu walifika. Kwa doubles wenye walifika wanacheza vyema. And then Rwanda pia walikuja walikuwa watatu wanacheza vyema. Tanzania wako na upinzani, wako na wachezaji wengi naweza sema. So vile mchezo unaendelea kukua na kuwa mkubwa juu.
Jina langu Hassan Kasim, ni kocha wa pickleball katika klabu ya East Africa Racket Sport Club. Hii ni klabu mpya imeanzishwa katikati ya mwezi wa 7. Kwa hiyo kinachoendelea sasa ni mashindano makubwa ya kwanza, japo tuliwahi kufanya mashindano ya ndani ya sisi wenyewe kwa wenyewe ya mchezo huu wa pickleball kujiandaa na mashindano haya ambayo yanatokea. Kwa hiyo ni mchezo ambao ni mpya lakini unakuwa kwa kasi. Haya mashindano tumeandaa ya East Africa Tanzania Pickleball Open ambao imekuja nchi karibu 4. Kuna Wakenya wako hapa, kuna wa Uganda, kuna Rwanda pamoja na sisi wa Tanzania, kwa wanawake na kwa wanaume. Hapa kuna mashindano, kwenye mashindano haya tunashindana, kuna kategori karibu 3. Kuna wanaume mmoja mmoja, kuna wanawake mmoja mmoja, kuna wanaume wawili wawili na kuchanganyana, mwanaume mmoja mwanamke mmoja. Kwa hiyo Jumaa ilikuwa wanaume na wanawake, jana ilikuwa wanaume na wanawake wawili wawili. Leo unavyoona hapa inaendelea ni mwanamke na mwanaume, yani ni mix, tunasema kwenye mixed doubles ndio inaendelea sasa hivi, na leo ndio siku ya mwisho ya mashindano haya. Kwa hiyo mimi pia ni kocha katika mchezo wa tennis, lakini nimekuja pia kuwa kocha katika mchezo wa pickleball baada ya kuna kijana ambaye nilimfundisha katika mchezo wa tennis akanifundisha huu mchezo, nimeujua haraka. Ni mchezo mzuri sana, inafanana na tennis lakini ni mwenyewe koti yake ni, kiwanja ni kidogo. Ukijifunza huu unajua haraka zaidi kuliko tennis kwa sababu kiwanja ni kidogo.
Na mpira wake ukidunda au dundi haraka sana kama wa tenisi, unakuja polepole. Kwa watu wengi wamevutiwa, watoto, vijana, wazee, kama unavyoona. Yani kwa sababu ya kujifunza ni rahisi na watu wengi wamependa, ndio maana unaona hii speed umekuwa kwa haraka kama vile umeanzishwa miaka 10 iliyopita. Yote ni kwa sababu ni rahisi kujifunza.
Ned Max, mimi ni mwanzilishi na mkurugenzi wa East Africa Racket Sport Club. East Africa Racket Sport Club ni kampuni ambayo inajihusisha na michezo ambayo ni kama tennis, badminton, squash na pickleball, na kampuni yetu imeanza mwaka 2019. Yeah. Tuna facilitate na kuongeza na kufanya awareness ya michezo kwa rika zote, kwa watu wazima na watoto.
Leo mashindano haya ya Tanzania Pickleball Open yanafikia ni fainali, labda yalianza lini na nchi ngapi zilishiriki?
Ndio. Oh, tournament ni tournament ambayo inahusisha zile nchi zote ambazo zinafanya pickleball ambazo ni Rwanda, Kenya, Burundi na yes. Mwaka huu tumeweza kuanzisha Tanzania Pickleball Association ambayo ni chombo ambacho kina represent Tanzania kwa huu mchezo wa pickleball ambao ni kitu kimojawapo ambacho ni muhimu sana ili kuweza kuwa registered katika All Africa Games, lazima uwe unajulikana na Tanzania Pickleball Association ambao ni sisi, na pia lazima upitie training kwa muda mfupi kabla ya kwenda ku present na kuweza kusimama kama mtu kutoka Tanzania. Nashukuru sana Watanzania kwa asilimia kubwa sana wameonyesha upinzani mkubwa sana, kwa sababu mpaka sasa tunaongoza katika ushindani na category ya semifinals na katika men doubles na men singles, na kwa asilimia kubwa tunaonyesha kwamba tutashinda huu mchezo. Hapa kwa watoto tuna emphasize kuanzia umri wa miaka 5 na kuendelea, na kwa mtu mzima, hata mtu mzima miaka 60 na 70 anaweza kujiunga nasi. Tuna coaches na tuna instructors ambao wanaweza wakaufanya huu mchezo ukachezeka kwa rika lolote, hata kama ni mtu mzima ambaye labda anashindwa kufanya movement baadhi, anaweza kufanya huu mchezo kwa sababu huu mchezo ni friendly na ni mchezo ambao umetengenezwa kwa ajili ya umri zote.
I would like to say thank you to the organizing committee of the East Africa Pickleball Courts and Club.
Yeah. Yeah.
Kara Ali, you did a fantastic job. This is a wonderful event. The number of teams is fantastic. The community came to support and watch and cheer on the team. So the vibe is fantastic, it's phenomenal. And we're really looking forward to seeing this continue to grow and to come back and compete again in the next Tanzania Open.
Yeah.
Thank you.
And we've competed in Kenya and Uganda, and this is by far the highest of competition.
Great level competition, great players.
It's a great tournament, strong, high level of players, and it's only going to grow from here, so well done.
Yeah, thank you.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.